Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa nyingine tena, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa bwana, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize anazidi kuwa surprise wa Tanzania kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya hivi karibuni. Bwana, jambo ambalo amelifanya hivi karibuni Harmonize bwana ni kitu ambacho kinaweza kikatushangaza kidogo kutokana na kwamba situation bwana imekuwa ni ya ajabu kwa namna moja au nyingine. Ngoja nikwambie jambo hili lilivyo bwana. Ni kwamba Harmonize bwana ameamua kuposti video, na video ambayo ameiposti Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram bwana imekuwa na walaki, ni kutokana na baadhi ya vitu ambavyo wadau wamefuatilia kwa karibu sana na kuona kwamba kuna jambo ambalo kidogo haliko sawa, hususan kwamba unajua kabisa kwamba Bongo the way walivyo bwana, ukifanya kitu kwa msanii mkubwa kama Harmonize, kila kitu ambacho anachokifanya bwana watu wanakifuatilia kwa karibu mno. Sasa jana Harmonize aliposti view, umeona, aliposti view ya hoteli ambayo alikuwa amefikia, na katika hii view ambayo aliposti Harmonize katika hoteli ambayo amekuwa amelala kwa usiku huo, ilikuwa tu ni alikuwa mtu ameposti kistaarabu tu kinyamwezi yani. Lakini sasa jambo ambalo limekuja kushangaza watu ni kwamba mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Nai, tunamjua official Nai, ni mmoja kati ya wanadada ambao walianza kama ma video vixen, wakawa na date, alikuwa na date na Moni Centrozone. Kuna tetesi zikaanza kusambaa kwamba ana date na jamaa mmoja hivi mfanyabiashara mkubwa tu hapa Tanzania, lakini at the end of the day tukamuona akiwa yuko single, lakini anaendelea na biashara zake. Sasa Nai bwana ni kwamba na yeye pia akaposti view vile vile ya sehemu ambayo alikuwa amefikia. Sasa view, yani muonekano, yani unaosha kuona ile mtu anaingia hotelini alafu anapiga picha au anarekodi video ya eneo la nje, the way ilivyo. Sasa Nai naye pia ameposti kitu kama hicho. Kwa hiyo Harmonize aliposti eneo la nje ambalo la hoteli ambayo amefikia, na the same thing applies pia kwa Nai, na yeye ameposti eneo la nje la hoteli ambayo na yeye pia amefikia. Sasa kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi ni kwamba hizi posti zinafanana, yani video zinafanana, yani eneo ambalo ameposti Harmonize ndo hilo hilo pia aliloposti Nai, which means kwamba wote wako katika hoteli moja, kitu ambacho kimepelekea watu kuelewa kwamba hapa inawezekana kwamba hawa watu bwana walilala pamoja au walikuwa walispend night pamoja au walikuwa katika hoteli moja, yani kwa namna moja au nyingine. Sasa ukizingatia kwamba Harmonize na Nai kuwa katika hoteli moja, mtoto wa kike na wa kiume, watu wameshaanza kuspeculate mambo huko mitandaoni kwamba Harmonize na huyu bidada kuna kitu kinaendelea low key. Umeona bwana? So hiyo ndio imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimesambaa sana huko mitandaoni kwa sasa hivi kwamba Nai na Harmonize bwana wapo katika mahusiano, na page nyingi sana huko mitandaoni bwana zimeposti kuhusiana na hiyo issue baada ya kuona kwamba Harmonize ameposti video ikiwa inaonyesha mazingira ya hoteli ya ufukweni kabisa ambayo amelala, alafu na Nai naye pia akaposti naye pia video ambayo inamuonyesha yeye pia akiwa ameposti mazingira ya maeneo ambayo ya hoteli ambayo yeye naye amelala, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba ni sehemu moja, yani kwamba Konde na Nai wamelala sehemu moja. So moja kwa moja bwana, hii imekuwa ni big story huko mitandaoni kwa sasa hivi, ndio story ambayo ina trend, na nikaona na sisi pia tuifuatilie, nikuletee hapa chapchapo uweze kujua kwamba nini ambacho kinaendelea kati ya Nai na Harmonize. Sasa bwana, hapa kuna page imeandika kwamba penzi jipya mjini Harmonize na Nai, hebu swipe left uweze kuona. Sasa huku left ndo akaonyesha ile post ya Harmonize, alafu ukiswipe tena unakuta tena picha ya Nai akiwa anafanya scrubbing ya face ya uso wake, alafu kuna maputo maputo kama vile walikuwa wanasherehekea, alafu akaposti view inaonekana kwa nje pale kwenye balcony ambayo alikuwa yuko hotelini, unaona ufukwe pale nini, na ndo sehemu hiyo hiyo ambayo na Harmonize naye pia yupo. Kwa hiyo moja kwa moja watu wakawa wamesha connect doti, wameunganisha doti na kuelewa kabisa kwamba Nai na Harmonize siku hizi bwana kuna jambo lao, wana jambo lao. Sasa hapa kuna page wameandika kwamba bwana Nai na Harmonize ni wapenzi. Ukiangalia tu location ambayo walikuwa wanaonekana, location ambayo wote wameshare kupitia page zao za Instagram inaonyesha kwamba walikuwa wako pamoja. Bwana, hatuna kazi mbovu. Haya, kuna page nyingine tena hapa ikaja ikaandika the same thing kwamba Nai na Harmonize ni wapenzi. Ukiswipe left ukiangalia hizo video utaona na kuelewa kwamba nini kimetokea. So hii bwana, hii ni kwamba lazima wenyewe watajielezea, yani kama Nai itabidi aseme ukweli kwamba je, yeye na Harmonize kwa sasa hivi ni wapenzi au la.
Sasa wadau huko mitandaoni bwana wamekuja na majibu yao, wadau wamekuja na maoni yao, kila mtu amekuja kuzungumza the way ambavyo yeye anahisi kwamba kinaendelea kati ya hawa watu wawili bwana, kuhusiana na issue ya kuonekana Nai na Harmonize wapo katika hoteli ya location ya hoteli moja na vitu vingine kama hivyo. Kwa mfano kuna page hapa, kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu anasema bwana, kwa hiyo sasa sisi inatuhusu nini? Huu ni ujinga. Kwa mtu anasema bwana, mbona kama pua imeenda upande au ni mimi makengeza. Kwa mtu anasema bwana, tamaa ndizo zinazowaponza hawa mabinti wanadhani kila anayedeti naye atapewa range. Umeona bwana? Haya, so hapa watu wanaanza kumuhisi kwamba Nai labda anadhania na yeye pia atapewa range kama the way ambavyo Kajala alivyofanyiwa. Yaani wanahisi kwamba Nai na yeye pia atanunuliwa gari aina ya Range Rover, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Harmonize bwana alimuongaga Kajala range mbili. Sema moja ndio ile aliandika kabisa jina kwenye kadi na ile Kajala aliondoka nayo. Kwa hiyo sasa ile issue ya range bwana ndio hiyo ambayo watu wamekuja kuhisi kwamba Nai anataka kudate na Harmonize, anadhania naye pia atapewa range kama the way ambavyo Kajala alivyofanyiwa. Haya, wanasema kwamba hiyo ni tamaa. Kwa mtu anasema baadaye bwana, hii ni kweli, hawa kuna jambo linaendelea kati yao. Kwa mtu anasema baadaye bwana, kweli hizi video zinaonyesha kabisa kitu ambacho kinaendelea kati hao hawa wawili ni mapenzi tu. Kuna mtu anasema hiyo ni Zanzibar. Huyu ameona hiyo hoteli na ufuko jinsi ulivyo, na kuna watu wanazijua wanasema kwamba hiyo hapo ilikuwa ni Zanzibar. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, tembo kahamia kwa viswaswadu. Huyu ameuliza kwamba Konde Boy kahamia kwa viswaswadu kutoka kwenye iPhone kwenda kwenye viswaswadu. Hatujui alikuwa anamaanisha nini. Kama umeelewa anamaanisha nini, unaweza kutokea maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini comment ziko nyingi bwana, sio hiyo tu. Kuna mtu amesema kwamba bwana hapo sio Mbweni kweli, ameuliza hivyo, na inaonekana kwamba hiyo hoteli iko Mbweni jijini Dar es Salaam. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana Harmonize kama kaka Jux, kama kaka Jux tu wanahangaika tu tangu waachwe. Kwa mtu anasema hivi tangu mwaka uanze ameisha husishwa huyu jamaa na wanawake wangapi? Au ni kiki tu za mjini? Yeah, of course tokea huu mwaka uanze Harmonize ameshahusishwa na wanawake wengi sana, ukianzia Feza Kesi kule, wakina Yolo the Queen wale kutoka Kigali Rwanda. Wadada wengi sana kiukweli wamehusishwa na Harmonize, lakini hajaweka wazi kwamba ni nani ambaye ana date naye. Hata leo tu tumekuletea update kuhusiana na kwamba Harmonize ametambulishwa na Laika Music kwamba yeye kwa marafiki wa Laika Music kama shemeji kwamba wana mahusiano, lakini leo tena tunaona tena kuna video ilisambaa tokea jana usiku ikiwa inamuonyesha naye akiwa yuko location moja na Harmonize. Haya, kwa ndugu hapa anasema kwamba he, nyie hivi akili zenu zinakuwaje? Kwa hiyo inaonekana kwamba hao wako sehemu moja. Kwa ndugu anasema bwana anatumia wanawake kama tishu jamaa. Atapunguza anapangusa hii, anatupa, anatumia nyingine. Haya, kwa mtu anasema kwamba bwana iPhone 15 msisahau zimetoka, watu wanazitafuta hapa mjini. Maoni yao ya wadau wanakuambia kwamba wadada sasa hivi wanatafuta iPhone 15, ndio maana unaona watu wanahangaika hapa town. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.